Kwa niaba ya kamati ndogo ya kamati ya ushindi ya timu ya taifa ambayo inajulikana kama kamati ya hamasa, na mimi niseme machache kwa niaba ya kamati hiyo kuelekea mchezo wa kesho tunaocheza na Tunisia. Lakini kabla yote nipende kuwatambua wajumbe wenzangu wa kamati ya ushindi ya timu ya taifa kwa majina. Nianza na kakaangu hapa Abdallah Benkleb, yeye ni mjumbe wa kamati ya ushindi. Dada yangu Christina ambaye ni director wa marketing wa Kenya Commercial KCB, inaitwa KCB. KCB. Alafu na kakaangu Philemon Ntahilaja, yeye ni mjumbe wa kamati ya ushindi vile vile ya timu ya taifa. Na dada Beatrice Ngawe ambaye ni Singano ambaye ni mkurugenzi wa masoko wa Airtel. Lakini ningependa nimtambue brother Karigo Godson, yeye ni mwenyekiti wa ile kundi kubwa na maarufu la Taifa Stars Supporters, naye tuko naye katika kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Lakini na furaha kusema kwamba Bongozozo Mwingereza Mtanzania ametua toka juzi hapa kwa ajili ya kushangilia timu ya taifa. Labda mvua za mjini zimemchelewesha, lakini namwambia leo asemeseme mitandaoni kuhamasisha watu wajae au waje kwa kiwango ambacho serikali na CAF zimeelekeza. Sisi kwa upande wetu kamati ya hamasa tunaomba Watanzania tuje tushangilie timu yetu. Kila siku wana neno langu nasema hatuna taifa lingine tunaweza tukakimbilia. Yaani unaweza ukajigawa katika baadhi ya mambo, lakini huwezi kujigawa katika utanzania wako. Hakuna compromise katika issue ya national team. When it comes national team inacheza, huna compromise, ni kuisupport. Na hii inalitegemea kutoka kwa washabiki wote bila kujali itikadi zao za kwenye vilabu. Simba, Yanga, Coast, Azam, Pamba zipo tu, lakini taifa letu linalotufanya tuwepo ni Tanzania, ndio mama na baba yetu. Kwa hiyo mimi nawasihi hizi itikadi zetu si nini tuziache, hazina maana. Tusiufanye mpira kama vile ni kitu cha vita hivi. Mpira uwe ni ubaki furaha tu. Juzi nilikuwa nacheka, kuna picha imesambazwa, niko na mwenyekiti na kula ubwabwa. Na kwanza wanaifix picha ya miaka mitatu nyuma wanaiweka sasa hivi. Sasa ilibidi namna agenda itaunganishwa vizuri hapo. Sasa ilibidi mimi niiweke hivyo. Unaweza ukauliza kwa nini naisema hivi? Naisema hivi maana yake nini katibu? Tusiweke usimba na uyanga wetu kwamba utugawe mpaka kifika mahali hata tusile pamoja au national team tusishangilie pamoja. Yaani Simba na Yanga sisi wote ni Watanzania tu. Huwezi kwenda kushangilia nchi nyingine au huwezi ukauli na mtu ubwabwa. Mpira huo siuelewi, siutaki. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, wana Simba, wote sisi ni watu wa taifa hili moja. Tukifanya hivyo maana yake nini? Iko siku tutagawana katika misingi ambayo sio asili ya utaifa wetu. Kesho, kwa mujibu wa maelezo ya serikali na kwa mujibu wa taratibu za CAF walizoweka, kwa maana ya protocol ya COVID, tumeambiwa ni 50% ya funds. Time kweli iliyotuwekea sio nzuri, lakini tuna uwezo wa kujaza. Siri yetu wa Tanzania kushinda nyumbani ni washabiki. Mtaji wetu wa kwanza, yani star namba 1 unapokuja uwanja wa Mkapa hapa ni mshabiki, ndio star. Sasa kama star wetu hata kuwepo, manake hatuwezi kushinda.
Kwa hiyo tunawaomba mastaa wetu wawepo, na kama tulivyopewa ahadi hapa na serikali kwamba ulinzi utaimarishwa ndani na nje, nani tena wakubisha kama serikali imesema hivyo? Kwa hiyo tusiwe na hicho kigezo, mechi saa 4 ni kwa sababu sio TFF imepanga au serikali, ni maelekezo ya TV rights za CAF. Na ndio tunapokwenda huko. Kuna rafiki yangu juzi ananiambia kuna mechi inachezwa saa 5 asubuhi Madrid. Yes, ndio. Hapa tunaangalia saa 8 mchana, ni saa 5 asubuhi, ni TV rights. Na wao wanatoa hela. Kwa hiyo lazima tuanze kuzoea tamaduni mpya za mpira zilivyo duniani. Na naamini mtatuelewa na nyinyi waandishi, moja ya kazi kubwa msaidie sasa kuelimisha watu. Maana sasa kwa nini mechi saa 4? Sasa nyie msimuandike zile makala zenu wachambuzi, sasa ndo muelezee ni TV rights zimetaka hivyo na hivi, na tusikize kwenye maredio kesho mkitoa ufafanuzi, mwape watu matumaini, waje uwanjani washangilie na tuvae jezi za Tanzania. Very important. Huwezi kuja uwanjani hujavaa jezi ya nchi yako. Mimi nitavaa jezi yangu ya blue kesho. Vaeni nyingine za nyeupe ziko, za nyeusi, njano vipi? Kwa hiyo kila mtu avae jezi yake, tukutane pale tushangilie nchi yetu. Anapogusa mpira Boko, anapogusa Feitoto, wote ni wachezaji wetu. Tusianze huyu akiga, hapana hapana. Sasa niwaambie na kwa niaba ya wenzetu wa Taifa Stars supporters, tunawategemea kesho, nguvu yenu muongoze ile hamasa, na mimi kesho nitakaa na nyinyi pale kushangilia. Mzee usinipe VIP ba, mimi nitakaa nao. Nitakaa pale tu support nchi yetu, tu support taifa letu. Mwisho niwashukuru sana wanahabari, matarajio yetu na nyinyi leo tuazimeni leo yenu na kesho yenu. Achaneni na habari za Simba Yanga leo na kesho. Please. Yaani tunapokuja kwenye issue ya national team kila kitu tunaweka nyuma kwanza. Wengine hawatanielewa kwa kauli, lakini mimi si nazungumza kama Mtanzania, sina taifa lingine. Achana na habari za Simba, achana na habari za Yanga leo na kesho na siku ya Jumatano ambao labda results zitatoka. Tuandike, tutangaze, tuseme, tuhamasishe habari za nchi. Baadaye tutarudi kwenye Simba yetu, tutarudi kwenye Yanga yetu. Lakini katika siku mbili hizi ningewaomba mtusaidie katika ajenda ya kinchi, ajenda ya Tanzania moja. Thanks a lot, nawashukuru sana.